Wanaume hawa watoroka kwenye gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Marekani. Swali ni je, waliwezaje kutoroka na kufanikiwa kutokomea? Na hapo ndipo ninapokuomba ubaki na mimi kufahamu plani A na B zilizotumika kufanikisha mpango huu. Gereza hili linaitwa Alcatraz Prison, linapatikana huko nchini Marekani, na ndiyo gereza ambalo linatajwa kuwa na ulinzi mkali zaidi kuliko gereza lolote kwa wakati huo nchini Marekani. Gereza hili linapatikana kwenye kisiwa kidogo kinachozungukwa na maji ya baridi sana, lakini pia kwenye maji hayo inatajwa kuwa papa wamemwagwa kama njugu, yaani ukitia mguu ndugu yangu unaondoka. Na leo nimekuletea historia ya gereza hili pamoja na vijana watatu ambao walifanikiwa kutoroka kwenye gereza hili hatari, ambao wametambulika kama Frank Morris na ndugu wawili ambao ni John Anglin pamoja na Clarence Anglin. Wafungwa hawa walifungwa katika jela hii kwa muda mrefu kidogo, lakini siku moja wakaunda mpango wa kutoroka nje ya jela hii ambayo inatajwa kuwa na ulinzi mkali zaidi kuliko jela yoyote kwa muda huo nchini Marekani. Na unaweza kujiuliza labda mpango huu unaweza vipi kufanikiwa wakati jela hii inatajwa kuwa na ulinzi mkali zaidi. Lakini majibu ya yote ambayo unajiuliza mimi ninayo. Cha kufanya, endelea kubaki na mimi nikupe mipango iliyofanyika mpaka kufanikisha swala hili la utorokaji kuweza kufanikiwa. Mfungwa mmoja anayejulikana kwa jina la Allen alichaguliwa kama miongoni mwa watu watakaoshiriki kwenye usafi kwenye gereza hilo. Na akiwa katika swala zima la usafi aligundua kuna sehemu moja ya gereza hilo ina uwazi ambao uwazi huo ukipita unatokeza juu ya paa la gereza hilo. Na baada ya kugundua akaenda kumwambia Franki pamoja na wenzake wawili, na walikwenda kuitazama sehemu hiyo na kuona kabisa inafaa, ila kuna mahitaji fulani ya kukamilisha ili kuweza kufanikisha mpango huo. Na mpango huo kutoroka ulikuwa unawahitaji wafungwa hawa watoroke kupitia njia ambayo haitojulikana kwa haraka. Na hapo ndipo wakatoboa na kuongeza vishimo vidogo vya hewa ambavyo vinapatikana kwenye selo ya kila mmoja, ili waweze kupita na kutoka nje ya selo zao wakati ambapo milango ya jela itakapokuwa imefungwa. Na utoboaji wa mashimo hayo ulichukua muda mrefu kidogo, kwani walikuwa wakitumia vifaa hafifu. Yaani walikuwa wakitumia uma, vijiko na visu vya chakula, ambapo kazi hiyo walikuwa wakifanya usiku, muda ambao wafungwa wote wanakusanyika kwenye ukumbi maalumu ambapo wanakutana pamoja kila usiku na kusikiliza muziki pamoja na kutumia vifaa mbalimbali vya muziki. Na walitumia zaidi ya miezi 6 kukamilisha upanuaji wa matundu hayo. Na unaweza kujiuliza ni kwa namna gani walifanya hivyo bila kugundulika. Lakini nikuambie kwamba watu hawa walikuwa wanaficha matundu hayo kwa nguo na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye vyumba vyao, ili hata kama askari akija kutazama asigundue chochote kinachoendelea. Na baada ya kumaliza kutoboa ukuta, wakaingia kwenye projekti nyingine ya kushona life jacket na kutengeneza boti. Na mpango wao ulikuwa ni kuhakikisha kwamba wakitoka nje ya gereza basi wasikutane na changamoto yoyote hata pale watakapoingia kwenye maji. Na kitu cha kwanza walichokifanya ni kukusanya material, ambapo walikusanya zaidi ya makoti ya mvua 50 kutoka kwa wafungwa wenzao ambao nao walikuwa wakifahamu kinachoendelea kwa watu hawa. Na utaratibu ulikuwa ni kila inapofika usiku wanakutana sehemu fulani kwa ajili ya kushona makoti hayo na kutengeneza boti yao. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba kuna muda walinzi wanapita kila mlango kutazama kama wafungwa wote wako ndani, ambapo kama hautaonekana kesi yake inakuwa ni nyingine kabisa. Sasa ili kuepuka kugundulika kwamba watu hawa hawalali kwenye vyumba vyao, wakaunda mpango mwingine wa kutengeneza vichwa vidogo vya bandia, ambapo walitumia udongo ule waliouchimba kwenye yale mashimo yao na kisha kumwomba nywele mfungwa mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye saluni ya gereza hilo. Na walivyopata kila kitu wakatengeneza vichwa vya bandia haraka sana, na mwisho wa siku wakawa wanavitumia vichwa hivyo pale tu wanapotoka nje ya selo zao, kwani walikuwa wakitumia vichwa hivyo kuviweka kitandani na kuvifunika vizuri ili walinzi wakipita wadhani tu kwamba hawa jamaa ni wamelala tu, kumbe wajomba wametoka muda mrefu sana. Na baada ya mwaka mmoja wa plani zao zote mambo yakakamilika bwana. Walifanikiwa kutoboa njia ya kupita, wakafanikiwa kutengeneza na life jacket pamoja na boti, na pia walifanikiwa kusoma ramani ya jengo, kamera pamoja na walinzi ambao wanalinda kwenye gereza hilo. Na siku zote mwana kulitafuta ni mwana kulipata bwana. Siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana basi ikaweza kutimia. Na wanaume hawa ambao tayari roho zao walikuwa wameshazitoa sadaka, wakaona leo ndio leo, mambo lazima yafanyike. Na siku hii ilikuwa ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2062. Na siku hii ilianza vizuri kabisa kama siku zingine za kawaida. Ila ilipofika saa 3:30 taa zote za ndani zilizimwa kwa ishara ya wafungwa wote wanatakiwa kulala. Lakini Franki na wenzake wala hawakulala. Kila mmoja alitoka nje ya selo yake Kupitia mashimo ambayo alikuwa ameyachimba na kisha kuambaambaa mpaka kwenye paa la juu kabisa la gereza hilo. Na walipofika juu ya paa wakaruka moja kwa moja mpaka chini na kutembea mdogo mdogo kuelekea upande wa fensi. Na japokuwa walifanikiwa kutoka ndani mpaka kufika nje, mambo wala hayakuwa marahisi kabisa, kwani kulikuwa na askari wengi sana ambao walikuwa wamejazana kwenye kila kona. Lakini wanaume hawa wala hawakuogopa chochote bwana. Wakatembea mdogo mdogo na kutumia mbinu nyingine ambayo haikuwa na kelele. Na mwisho wa siku wakafikia upande wa fensi na wakaweza kuruka fensi na kutoka nje ya jela hiyo. Na baada ya kutoka wamefika kwenye maji, wakafungua jaketi zao wakazivaa na pamoja na kujaza upepo kwenye boti yao. Na kisha wakaingia kwenye boti na moja kwa moja wakaanza kupiga kasia na kutokomea moja kwa moja. Na mpango wa kutoroka ulifanywa na watu wanne kamili. Lakini unaweza kushangaa kutoroka kwenyewe wametoroka wafungwa watatu tu. Huyu mwingine aliyeitwa Alani aliachwa na wenzake kutokana tu na kuchelewa, kwani alikuwa akipata tabu kutoboa tena sehemu ambayo alikuwa ameitoboa, maana aliziba tena kwa kuhofia huenda anaweza akagundulika na maaskari. Watu hawa walitokomea na kukimbilia kusikojulikana, na hakuna yoyote ambaye aligundua chochote kilichoendelea usiku ule mpaka ilipofika asubuhi. Ilipofika asubuhi watu ndo wakaanza kusanuka bwana. Wakapiga simu kila kona na kuhitaji ulinzi na usalama wa zaidi na vikosi vya usalama kwa ajili ya kuwatafuta watu hawa kwenye bahari pamoja na vichaka vinavyozunguka maeneo hayo. Lakini kusema kweli walizunguka bila matokeo yoyote ya maana, kwani waliwatafuta na kuwatafuta zaidi na zaidi, lakini hakuna chochote wala yoyote aliyefanikiwa kukamatwa. Na taharuki hii iliyofanya FBI wapambane na kesi hii moja kwa moja. Na unaambiwa FBI wamepambana zaidi ya miaka 10, lakini hawakuwahi kuambulia chochote na wakafunga kesi hiyo kwa kusema kuwa watu hawa wamefariki kwenye maji. Na ukiachana na life jacket pamoja na boti ambayo FBI waliipata kama ushahidi, ripoti zinaonyesha kuwa hakuna chochote ambacho kilipatikana kinachohusiana na miili yao. Lakini FBI wao wanadai kuwa watu hawa walizama kwenye maji na wakafariki moja kwa moja. Na miaka ikapita bwana, kesi ikawa imefungwa na hakuna chochote kilichoendelea mpaka mwaka 2013, mwaka ambao FBI walipatwa na mshangao mkubwa ambao hawakutarajia kabisa. Mwaka huu wa 2013 FBI walipokea barua iliyowashangaza na kuwaacha midomo wazi. Barua ambayo inatajwa imetoka kwa miongoni mwa wale wafungwa ambao walitoroka jela, ambao hao wenyewe FBI walidai kwamba watu hawa tayari walikwisha fariki. Na barua hiyo ilisema kuwa mimi ninaitwa Frenki, ni miongoni mwa wafungwa ambao walitoroka tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 1962. Na ukweli ni kwamba tulifanikiwa kutoroka japo ilikuwa ni kwa mbinde kweli kweli. Na walipopokea taarifa hizo FBI wakaona kumbe watu hawa wanaishi bwana. Wakaona waunde tena kamati ya uchunguzi kwa kuanza kupima fingerprint kwenye barua ile ili kuweza kujua ni nani ambaye ameituma barua hiyo. Lakini pamoja na uchunguzi huo uliofanywa na FBI kwenye barua hiyo, lakini hamna chochote walichoambulia. Wamepambana huku na kule na bado wameambulia kamasi. Na taarifa zinasema kuwa gereza hili la Alcatraz lilifungwa mwaka 1963 baada ya wafungwa hawa kutoroka, ambapo ripoti zinasema kuwa waliamua kufunga gereza hilo kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji na ulinzi wa gereza hilo.